Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrumi, ni swala la kisheria. Lakini swali, je, hili swala la kisheria halijaambatana na maadili na akhlaqi? Lina maadili, lina akhlaqi. Na ndio Mungu akasema wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwamba sadaka zenu na zaka zenu msiziharibu mkazibatilisha kwa kujivuna na kwa kuudhi wale mnaowapa. Haya, kujivuna, kuudhi unayemsaidia ni swala la kiakhlaqi la kimaadili au ni swala la kisheria? Ni swala la kimaadili. Lakini hili swala la kimaadili linaweza kuvunja swala la kisheria kwa sababu ya uwiano uliopo baina ya masala ya kimaadili na masala ya kisheria na masala ya kiakhlaqi, kwamba haya mafiga matatu yanategemeana. Kwa hivyo kutoa zaka ni jambo la kisheria, lakini lina maadili yake, lina akhlaqi zake, lina adabu zake. Unapoudhi unayempa, unapomsimanga unayempa, unapojifaharisha kwa yule uliompa, unabatilisha ile zaka yako, ile sadaka yako, kwa sababu sadaka na zaka yako imekosa maadili. Lakini kwa nini tunaitoa? Kwa sababu ya tauhidi. Kwa sababu ya nini? Tauhidi. Kwa sababu tunampa Mungu. In tuqridu Allaha qardan hasana. Kwa hivyo tunatizama kwamba tunayempatia ni Mungu. Suala la jihadi ni suala la kisheria, lakini unapoambiwa kwamba haijuzu kumuua katika vita mzee, mtoto, mwanamke, haijuzu kutia sumu katika maji, haijuzu kukata miti ovyo ovyo katika vita ila pawepo na dharura. Haya ni masala ya kiakhlaqi, ni masala ya kimaadili. Kwa hivyo atakayekwenda katika jihadi ambapo ni suala la kisheria akamuua mzee, akamuua mtoto, akaua mwanamke, akatia sumu maji, akakata miti bila sababu, atakuwa ametia dosari jihadi yake.